Nilifanya mtihani wa darasa la saba, kwa kweli nikamshukuru Mungu nikafaulu kwenda sekondari. Lakini nilipofika kidato cha pili, sisi ni watoto ambao tunalelewa na mama tu, hatukupata bahati ya kulelewa na baba. Maanake sisi tumezaliwa wawili, mimi na mdogo wangu wa kiume tu. Mdogo wangu wa kiume anahitaji vitu, mama naye hali yake ndio hivyo, anaumwa. Ikawa ngumu, ikabidi mimi niache shule kwa ajili ya kumwangalia kwanza yule mdogo wetu, mdogo wangu yule ambaye alikuwa ananifuata. Nikawa najitahidi kutafuta huku na huku, nikakutana na kaka mmoja, akanambia mimi naweza nikakusaidia baadhi ya vitu. Kweli akawa ananisaidia, nampa yule mdogo wangu, anaenda shule hivyo hivyo. Naambia soma, wewe ndio utakaye kuja nini kukomboa hii familia, kwa sababu mama tena ana uwezekano wa kusema ataweza kutusaidia tena, haiwezekani, tayari anaumwa. Tumeenda hivyo hivyo, baadaye tukajikuta yule kaka tumekuwa na mahusiano, kwa sababu alikuwa ananisaidia vitu vingi na mimi nikaamini kwamba labda yeye ndo anayeweza angalau kunitoa pale nilipo. Nikawa nimepata ujauzito. Baada ya kupata ujauzito nikajifungua mtoto wa kiume ambaye anaitwa Daudi. Lakini baada ya muda nikaona na yeye baada ya kuweza kujifungua kama vile sasa anageuka kule ambapo tulikuwa tunategemea kuwepo, kwamba anakuwa tofauti. Nikimwambia vitu vya mtoto anasema, ah, vitu vya mtoto vya nini bwana? Mwanzo muda nimekusaidia vitu vingi sana. Nimekusaidia leo mpaka mdogo wako anasoma, mama yako anaumwa. Mlikuwa mna kitu gani ambacho nyewe mlikuwa mnakitegemea? Kulikuwa kuna kitu ambacho amtegemee, lakini mimi nimewasaidia kila kitu kwa kuwapa. Hivyo hivyo nimemwambia, baadaye akawa ametoka babake. Kwa sasa hivi sijui yuko wapi.
Luciana Bagabo anawakilisha kundi la wasichana waliopitia madhira mbalimbali na kukatisha masomo, lakini sasa anaifurahia programu ya Elimu Haina Mwisho katika Chuo cha Maendeleo ya Wananchi Kihinga mkoani Kigoma, ambako anasoma masomo ya sekondari, ufundi, ujasiriamali na stadi za maisha. Kinachompa amani zaidi ni kwamba hakuna malipo yoyote.
Nikasema kama ni hivyo kweli, hii fursa naamini ni Mungu ndo ameniongoza mpaka niweze kusikia tangazo. Maana ni wengi wapo, lakini saa nyingine hawajasikia hii tangazo.
Ili kuwasaidia kina mama hawa wachanga wanaokosa wasaidizi wa kubaki na watoto wao nyumbani, shirika la Karibu Tanzania ambalo linaratibu mpango wa Elimu Haina Mwisho kwa kushirikiana na serikali limeanzisha vituo vya malezi ya watoto, yani daycare centers, katika vyuo 34 vya maendeleo ya wananchi. Lakini Luciana amechagua kukaa bwenini kwa kuwa malezi ya mtoto wake nyumbani si tatizo.
Hapa nimekuja kukaa, mtoto yupo nyumbani. Kwa hiyo muda mwingi naweza nikawa napitia vitu vyangu bila kunifuata na kuniambia mama anahitaji hiki, mama leo sitaki kufanya hivi, au labda anaumwa, nimchukue yule mtoto nikae naye. Lakini kule yupo na bibi yake. Kwa hiyo mimi hapa nakuwa napata muda mwingi wa kusoma na kurudia vile vitu ambavyo nimefundishwa darasani.
Wazazi na walezi nao bila shaka wanahitaji mwongozo wa kisaikolojia kuwa walezi wema katika mazingira kama haya.
Tulipoteza mabinti kama 17 wanaacha chuo, wanaondoka, wanaenda nyumbani, wanasema mama amekataa kubaki na mtoto. Kwa hiyo tukawa tunawafundisha kwamba unapokuwa umebaki na mtoto, umeona mtoto ameugua, hajafika kwenye critical point kusema kwamba mpaka mama yake ajue, basi ni heri uwasiliane na uongozi kuliko kuwasiliana na binti moja kwa moja.
Elimu Haina Mwisho ni fursa muhimu kwa wasichana kupata elimu na ujuzi baada ya kuikosa kwa sababu za ufukara, ukatili, mimba na sababu nyingine. Faraja Sendegea, na hii ni makala ya Ufunguo.